Jina la mwanao Yesu Kristo, napenda kukushukuru, napenda kuliinua jina lako asubuhi ya leo, tukishukuru kwa ulinzi ambao umetupatia. Anza ibada kwa kuimba wimbo namba 6. Taratibu ya ibada ya asubuhi katika vituo vyetu vya sala. Bwana Yesu akae nanyi. Tuwarithi wa baraka za Mungu. Tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu.
Sote tu wamoja katika Kristo.
Ee Mungu, wewe ni Mungu wangu, nami nitakutafuta kwa moyo. Roho yangu inakutamani kama mtu mwenye kiu. Na tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema,
Mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu, ee Bwana, usituhesabie makosa yetu. Tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo
Bwana wetu.
Amen. Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba, wafu huwa hai, waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Wamebarikiwa wakaao nyumbani mwako, ee Bwana.
Wataziimba sifa zako siku zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu, utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutuhuisha, Bwana Mungu wetu milele. Haleluya.
Tukiongozwa na kwaya, Zaburi ya 95.
Somo la kwanza, Mwanzo mlango ni wa 24, mlango wa 24 kuanzia mstari wa kwanza. Mwanzo mlango wa 24 kuanzia mstari wa kwanza. Basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali uutie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani ambao nakaa kati yao, bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu, ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Yule mtumishi akamwambia, labda yule mwanamke hatakubali kufuatana nami mpaka nchi hii. Je, nimrudishe mwanao mpaka nchi ulikotoka? Ibrahimu akamwambia, ujihadhari usimrudishe mwanangu huko. Bwana Mungu wa mbingu aliyenitoa katika nyumba ya babangu na kusema nami katika nchi niliyoaziliwa, aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi hii. Yeye atampeleka malaika wake mbele yako, nawe utamtwalia mwanangu mke tokea huko. Na yule mwanamke asipokubali kufuatana nawe, basi utafunguliwa kiapo changu hiki, lakini usimrudishe mwanangu huko. Yule mtumishi akaweka mkono wake chini ya paja la Ibrahimu bwana wake, akamwapia katika neno hilo. Kisha huyo mtumishi akatoa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake, akaenda zake, maana mali zote za bwana wake zilikuwa mikononi mwake. Akaondoka akaja mpaka Mesopotamia, mpaka mji wa Nahori. Akawapigisha magoti ngamia nje ya mji karibu na kisima cha maji wakati wa jioni, wakati ambapo wanawake wanakwenda kuteka maji. Naye akasema, E Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, nakuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mji za mjini wanatoka kuteka maji. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia, tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema, unywe, nami nitamnywesha na ngamia zako pia. Basi huyu na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka. Na kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili na wangu. Ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka anatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milka, mkewe Nahori, ndugu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani pake. Naye yule msichana alikuwa mzuri sana uso wake, bikira, wala mwanamume hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki, akasema, tafadhali unipe kidogo katika mtungi wako ninywe. Naye akasema, unywe bwana wangu. Akafanya haraka, akatoa mtungi wake mkononi mwake, akamnywesha. Hata alipokwisha kumnywesha akasema, na ngamia zako nitawatekea hata watakapokwisha kunywa, hata watakapokwisha kunywa. Akafanya haraka akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio kisimani ateke, akawatekea ngamia zake wote. Basi yule mtu akamkazia macho, akamnyamaza, ili ajue kwamba Bwana ameifanikisha safari yake mara sivyo.
Ikawa ngamia walipokwisha kunywa, yule mtu akatoa pete ya dhahabu, uzani wake ulikuwa nusu shekeli, na vikuku viwili kwa mikono yake, uzani wake ulikuwa shekeli 10 za dhahabu. Akasema, ubinti wa nani? Tafadhali uniambie, je, iko nafasi katika nyumba ya baba yako tupate mahali pa kukaa kwa muda? Akasema, mimi ni binti wa Bethueli mwana wa Milka aliyemzalia Nahori. Hili ndilo neno la Bwana.
Somo la pili, Marko Mtakatifu mlango wa 5 mstari wa 21 hadi 43. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika ile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye. Mkutano mkuu akamfuata wakimsongasonga. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mwingi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu, hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano walivyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtwaa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana, akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake, msichana, nakuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda. Maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akaonya sana mtu asijue habari ile. Akaamuru apewe chakula. Na hili ndilo neno la Bwana.
Tupate presentation kutoka kwa JFS na Boys Brigade.
I got the joy, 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 joy down in my heart. Where? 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 Down in my heart to stay. I am so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. I am so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. I got the joy, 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 joy down in my where down in my heart, where down in my heart. I got the joy, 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 joy down in my where down in my heart to stay. I am so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. I am so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. I've got the joy, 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 joy down in my where down in my where down in my I got the joy, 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 joy down in my where down in my heart to stay. I am so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. I am so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. I got the joy, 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 joy down in my where
Kaeni kwaya.
Maskani yangu, maskani yangu, maskani yangu ni juu mbinguni. Maskani yangu, maskani yangu, maskani yangu ni juu mbinguni. Uzuri wote hapa na ajabu zote ni mfano ulioko mbinguni. Maskani yangu, maskani yangu, maskani yangu ni juu mbinguni. Maskani yangu, maskani yangu, maskani yangu ni juu mbinguni. Mimi ni mpitaji, dunia si yangu, uzima milele sitapata. Maskani yangu, maskani yangu, maskani yangu ni juu mbinguni. Maskani yangu, maskani yangu, maskani yangu ni juu mbinguni. Mapambo ya dunia na ajabu zake, hizo zote utaacha hapa. Maskani yangu, maskani yangu, maskani yangu ni juu mbinguni. Maskani yangu, maskani yangu, maskani yangu ni juu mbinguni. Yesu alipopaa alisema kuwa naenda kutengeza makao. Maskani yangu, maskani yangu, maskani yangu juu mbinguni. Maskani yangu, maskani yangu, maskani yangu juu mbinguni. Safari ifikapo, Bwana akuitapo, hubebi chochote cha dunia. Maskani yangu, maskani yangu, maskani yangu juu mbinguni. Maskani yangu, maskani yangu, maskani yangu juu mbinguni. Maskani yangu, maskani yangu, maskani yangu juu mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Ikiwa na Mungu Yesu ni mwema, tusalimiane hewani. God is good and all the time. And that's why we have 1,000 reasons to smile this morning, kwa sababu ametuwezesha kufika hapa siku ya leo, isn't it? Na kuna wale pia walikuwa wamepanga tu kama wewe ya kuwa siku ya Jumapili wataenda kanisani, lakini hawakufanikiwa. Wengine sasa wanaongezwa oxygen, si ni ukweli? Ikiwa uko hapa una sababu ya kutosha kumshukuru Bwana. God is good and all the time. Thank you. Kwa niaba ya Mama Archdeacon na clergy wote na kwa niaba pia ya uongozi wa hii kanisa, nataka nichukue nafasi hii kuwakaribisha wageni wakiongozwa na Mgeni wetu ambao watatambulishwa na Archdeacon Reverend Gunga na wengine ambao wamejiunga na sisi kwa mara ya kwanza. Ikiwa ni siku yako ya kwanza ya kujiunga na sisi asubuhi ya leo, tafadhali kwa unyenyekevu na kuomba uweze kupata kusimama. Sisi tunapenda wageni. Ikiwa wewe ni mgeni, simama tu tukutambulishe, uone vile sisi tunapenda wageni. Wow, wow. Kwaya, mnisaidie kuwakaribisha. Wow, wow, wonderful. Thank you so much wageni wetu. Ningewaomba baada ya ibada muweze kumuona the wardens of the people of this parish. Bwana Alfred Safari yuko pale nyuma. Naomba mpinduke muangalie pale nyuma, pale nyuma. Ya yeye ataweza kuwapatia maelezo zaidi kuhusu kanisa yetu na hata ibada zetu. Karibuni sana. Feel at home. Ikiwa una nia ya kuishi na sisi, ibada yetu inaanza saa 4, na ikiwa pengine ulitembelea na utarudi mahali ulitoka, basi usisahau kubeba salamu zetu. Asante sana. Kwa kuwa kuna wageni, basi kuna muhimu kwa mimi kujitambulisha. Mimi naitwa Wycliffe Omondi, na kwa neema ya Mwenyezi Mungu mimi ndio katibu mkuu of this parish kwa sasa. Basi naomba kwa ruhusa yenu niweze kuwashukuru kile kikundi ambacho kinatambulika kama Wanaume Mashujaa. Wanaume Mashujaa kwa lugha ya Kimombo ni Men of Valor. Hii ni kikundi ambayo ni ya vijana pale. Basi hao ndio walikuwa kwenye zamu wiki inayoisha na wameweza kufanya kazi nzuri. Si tuwashukuru kwa kupiga makofi tafadhali. Asante sana, asante sana na Mungu aweze kuwabariki. Basi vijana, muendelee na moyo huo huo mkijua ya kuwa kuna a big reward that is waiting for you. Basi wale ambao watakuwa kwenye zamu wiki inayokuja ni Bethlehem Fellowship. Basi tunawaomba waweze kufanya vile vile vijana wetu waliweza kujitolea na kutumkuza Mungu na kufanya kazi inayotambulika. Pia mniruhusu niweze kuwaletea habari ya kuwa ifikapo tarehe 10 mwezi wa Julai kutakuwa na ile tunaita the mother of all Thanksgiving. Itakuwa ni Thanksgiving Sunday na itakuwa Thanksgiving ya kwanza kwa mwaka huu. Basi wale viongozi wa viongozi wa ushirika, zile ushirika zote, basi mjue nyinyi ndio mtaongoza this great Thanksgiving Sunday. Kwa hivyo tuweze kujiandaa ili tuweze kumshukuru Mungu. Tuna sababu, na narudia, tuna sababu zaidi ya 1000 ya kumshukuru Bwana. Basi mimi naamini ya kuwa ifikapo tarehe 10 Julai, basi tutakuwa tumejiandaa kamili ili tumshukuru Mungu wetu kwa yale yote ambayo ameweza kututendea. Idara ya afya wanapeana dawa kwa ile ugonjwa inajulikana kama elephantitis kwa watu ambao wako zaidi ya miaka ama umri mbili ama umri miwili ama miaka miwili. Basi ikiwa una mtoto ambaye amezidi umri, Ni umri ama ni miaka? Unajua hii ilipitia huku, haikupitia kule Kisumu. Basi the Department of Health is providing drugs for the elephantitis for all persons above 2 years after the 8 and 10 a.m. service. Basi baada ya ibada msiondoke, muweze kupitia pale ili muweze kupata dawa. Vile vile ningependa kuwajulisha ya kwamba Reverend Julius Nyamvula yuko hapa, ataondoka kwa ajili ya masomo ifikapo Jumapili ijayo. Basi sisi kama wale wanaluka ambao tumeweza kupata huduma Itatubidi tujiandae kwa kumshukuru kwa ile kazi ambayo amefanya. Si amefanya kazi nzuri? Si amefanya kazi nzuri? Ama tumjui? Tunamjua, si ndio? Basi tutakuwa na love offering Sunday siku hiyo. Kuja na kile chochote ya kumshukuru Juliet kwa ile kazi ambayo Joyce kwa ile kazi nzuri ambayo amefanya. Na Mungu atatubariki sote. Unajua wakati mwingine watu naambiwa wakati unazidi kushukuru wao watumizi wa Mungu, basi ndio unazidi ku attract. Ku attract kwa Kiswahili sijui inaitwaje? Unazidi ku attract zile blessings. Unakaribisha blessings karibu na wewe. So tafadhali siku hiyo tujaribu hata sisi tuweze ku attract zile blessings kwa kumshukuru Joyce Wafula. Vyeti vya ubatizo kwa wale ambao walibatizwa bado ziko pale. Tafadhali tunaomba tuweze kuzichukua kwa shilingi 250, na ikiwa utaacha yako pale kwa ofisi kwa zaidi ya mwaka moja, basi ujue kutakuwa na malipo zaidi. Kutakuwa na malipo zaidi. Sijui tutahitaji storage ama tutaita vipi. But na hakika ya kuwa hii certificate ni muhimu kwako. Hakuna haja ya wewe kuiacha pale kwa ofisi. Jipange ukuje pale uchukue certificate yako. Ikiwa utapata hii 250, hii ni kanisa yako na yangu. Njoo uongee na mchungaji, njoo uongee na uongozi wa kanisa, tuone vile utapata hii certificate. Tunaelewa hali ni ngumu. Ikiwa utapata ile 250, we kuja ujiandikishe na kanisa, tuone vile tutakusaidia ili uweze kupata certificate yako. Tuko pamoja? Asante sana. Dorcas Pendeza wanafanya usajili wa kila mwaka kwa shilingi 200 peke yake. Basi wale members tafadhali tunakumbushwa tuweze kulipa shilingi 200 ile ya kila mwezi. Na vile vile Dorcas Pendeza inapanga kuanzisha ile tunaita morning classes. Ikiwa watapata idadi ya kutosha ya wanafunzi, basi hivi karibuni wataanzisha ile morning classes ili waweze kupata wale wanafunzi ambao hawawezi kukuja saa 8 waweze kupata nafasi ya kukuja kupata mafunzo hiyo asubuhi. Mniruhusu niweze kuwapatia matangazo ya matoleo. Na kwa ibada ya saa 4 wiki iliyopita tuliweza kumtolea Mungu 36,570. 36,570. Wanaluka hoe. Wanaluka hoe. God is good. Basi sisi kama wale watu wa ibada ya saa 4, hiyo si kiwango yetu. Haleluya. Hiyo si kiwango yetu. Basi tuweze kuenda chini kwa magoti, tusemane na Mungu ili tuweze kupandisha hii matoleo. Unajua ni hii sadaka yako inatusaidia ku run the affairs of the church. Wacha leo nikwambie mambo, ukweli ya mambo. Ni hiyo sadaka unatoa ndio inatusaidia kuwezesha kulipa wale wafanyikazi wetu mshahara yao. Hiyo sadaka yako ndio inatusaidia kulipa ile tunaita water. Hiyo sadaka yako ndio inatusaidia pia kuhakikisha wachungaji wetu wote wameweza kufikia kila mtu ambaye wanamhitaji. Basi ikiwa tutarudi chini, basi kuna zile huduma zingine zitasimama. Kwa hivyo nawasihi tuweze kuenda chini kwa magoti, tusemane na Mungu ili aweze kutufungulia milango. Najua hali si rahisi. Hali si rahisi kwa yule ambaye anaishi Kenya, lakini tuna matumaini ya kuwa hapo mbeleni tutavuna matunda. God is good. Si kitambo tutavuna matunda. Kwa jumla tuliweza kupata matoleo ya 111,860. 111,860. Tulikuwa tunajaribu kufanya zile hesabu kidogo sisi kama viongozi, na tuliweza kupata ya kuwa kidogo matoleo ilishuka, na basi inatubidi sisi sote tuweze kufunga na kuomba ili tuweze kuinua matoleo yetu. Kwa hayo yote, Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki na muwe na wiki njema. Asanteni sana.
Wale ambao wako tayari na bahasha za fungu la 10 waweze kusimama ili mchungaji akaweze kuwaombea.
Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoombea hao ambao wako tayari kutimiza wajibu wao kwa Mungu, napenda kumtambulisha kwetu mchungaji ambaye ametumwa kuchukua nafasi ya mchungaji wa mkoa ambaye aliomba ruhusa ya kuchukua break kwa ajili ya yale ambayo yako mbele yake. Kwa hivyo Mungu ametujalia kupata mchungaji Leonard ambaye tutasaidiana katika huduma kwa wakati huu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Mchungaji Bunga, adui wa pepo. Mimi ni mzaliwa wa Kaloleni, si mgeni sana hapa, lakini kwa ajili ya huduma ndio ni mgeni, lakini nimekuwa katika parokia ya Taro, ndipo nikapata uhamisho kuja hapa. Nasikia kunyenyekea. Daktari ni mwalimu wangu ambaye amenifundisha, nalijua na ametulea. Nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ya kukubali neema ya Mungu, na hakuna jambo ambalo ni muhimu na la maana katika huu ulimwengu kuliko kukubali neema ya Mungu. Ukikubali neema ya Mungu, kila kitu kitawezekana na utakuwa na amani na utulivu katika moyo wako, hata yaje magumu kiasi gani. Nashukuru sana kwa sababu ya kuwa katikati yenu. Nataka niseme hivi, mara nyingi sana nitakuwa natumia hii miwani ya black, si kwa sababu ya usharobaro, lakini niko under instructions za daktari. Nimefanyiwa major operation ya hili jicho na bado linaniletea shida, hata nimekuwa booked for another operation. Kwa hivyo mtakapoona nimevaa hii, si kwa ajili ya sababu nyingine, ni kwa sababu ya kukinga upepo mkali, moshi, mwangaza mkali, ndio sababu ninaitumia sana. Tuendelea kujuana kwa sababu nitakuwa hapa. Bwana awabariki sana.
Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, ni kwa sababu ya watoto wako hawa wanaosimama katika hekalu lako wakiwa tayari kukulipa wewe kile kinachokuangukia kwa haki, sehemu ya kumi ya baraka na mapato ambayo umeweka mikononi mwao. Najua kuna wengine wengi ambao wanafanya hivyo kwa njia ya mtandao. Tunaomba hata wao Bwana wa mbinguni ukaweze kuwakumbuka na ukaweze kuwatenda mema. Asante Mungu wa Israeli kwa sababu neno lako ni kweli na tunaweza kusimama katika ahadi zako, ya kwamba Bwana umeahidi tunapokujaribu kwa mambo haya madogo ya kuleta zaka kamili katika nyumba yako, utafungua milango na madirisha ya mbinguni ili baraka zikaweze kumiminika hata tukose mahali pa kuziweka. Hivyo basi timiza neno lako na agano lako kwa watoto wako hawa ambao Bwana wameamua kukujaribu kwa mambo hayo. Wakinge na mdudu yule anayeharibu, na hata mfalme wa mbinguni ukabarikishe na kufanikisha shughuli zao zote kwa sifa na utukufu wa jina lako. Pokea sifa na utukufu wakati Bwana wa mbinguni matoleo haya yanapoletwa kwako katika nyumba yako, ukaweze kuwa na chakula cha kutosha kwa ajili ya wahitaji wote, wajane, mayatima na hata wapita njia, sawa sawa na neno lako. Haya ndiyo maombi yetu kwa imani na tumaini, katika jina safi na takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu.
Bwana asifiwe.
Tupige makofi tunapoenda kumsifu. Bwana umetukuka sana juu ya viumbe vyote Bwana.
Mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Wa ajabu we,
Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, wewe ambaye ni wa ajabu, unayetenda mambo ya ajabu, wewe ambaye umeinuliwa juu, umetukuka kuliko vitu vyote, tunakuabudu na kukutukuza na kukuheshimu asubuhi ya leo. Tunajisalimisha kwako Baba, kubali kila mmoja wetu apate nafasi Acha tunapokaa miguuni pako Mungu wa Israeli, acha ukazungumze na kila mmoja wetu kibinafsi, uzungumze nasi kutuonya, uzungumze nasi kutufundisha, uzungumze nasi kututia moyo, zungumza nasi Jehova uishie na kubariki, kutubariki. Nitumie kama chombo kwa ajili ya ujumbe wa asubuhi ya leo, ili ukatukuke wewe tunaponyenyekea, ukaongezeke wewe tunaposhuka chini, Bwana wa mbinguni, wewe ukaweze kuinuliwa juu, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Kwa sababu ya wageni wananiita Dorcas wa Kiundu, nimeokoka na Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Kwa neema tu Bwana ameona vema leo nikasimame kwa zamu kwa ajili ya kuzungumza na nafsi zetu, na kichwa cha tafakari zetu asubuhi ya leo ni gusa tu the game changer. Marko 5. Marko 5 inazungumzia mambo yasiyowezekana katika maisha, mambo yaliyo magumu, mambo yaliyo mazito. Na wataalamu wa Biblia wameweza kuchunguza na kupeleleza na kufanya utafiti, na wakaita sura hii ya 5 ya Marko kuwa nyumba ya wasio na tumaini. Lakini hapa tunaona Yesu akidhihirisha uweza wake juu ya mambo yote ambayo yamesemekana kuwa ni magumu, kumbe ni magumu tu kwa mwanadamu. Yesu anasimama kinyume na mapepo, anasimama kinyume na maradhi yasiyotibika, na anasimama kinyume na kifo. Nataka kusema there is hope. There is hope. Hata baada ya kuteseka, baada ya kufilisishwa, baada ya kuumizwa, bado kuna matumaini. Kuna matumaini ndani ya Bwana. Kuna matumaini ndani ya huyu Mungu aliyeinuliwa juu. Kuna matumaini ya huyu ambaye alishinda kifo na kaburi. Mradi Mungu ahusishwe. Because it is God who is the game changer. Anaweza kubadilisha stori yako, anaweza kubadilisha hali yako, anaweza kubadilisha maisha, anaweza kubadilisha taswira ya mambo. Because kama asemavyo katika Isaya 59 mstari ule wa kwanza, mkono wake Mungu sio mfupi ushindwe kuwafikia wale walio na uhitaji, na mkono wake unapofika unatenda mambo ya ajabu ili kukapatikane ushuhuda mahali pale. Katika sura hii ya 5 ya Marko tunamuona Yesu akigusa mtu yule ambaye alikuwa na mapepo na akapata ushindi. Akagusa mwanamke yule ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 12 naye akapata uponyaji. Akamgusa binti ya Yairo ambaye alikuwa amekufa naye akapata kufufuka. Hakuna kipimo wala ubaguzi katika uwezo wa Yesu. Anauachilia na anauachilia kwa yeyote, ni yule atakaye. Alipokufa msalabani, alipanua mikono yake. Hakuita mzungu, hakuita Mwafrika, hakuita mvulana, hakuita msichana. Aliwaita wote walio na uhitaji. Wewe na mimi tukakaribishwa katika kifua cha Yesu. Basi sura hii ya 5 imegawanyika katika mafungu mawili. Mstari ule wa kwanza hadi 20 ndio ambao tunapata mtu huyu ambaye alikuwa amepagaliwa na mapepo yasiyohesabika, na mapepo haya yakamsukuma kuishi makaburini, kuishi pamoja na wafu. Akawa ni mtu ambaye ametengwa na familia, akatengwa na watu wake. Ikawa ni mtu wa kuogopewa kwa sababu nguvu alizokuwa nazo zilikuwa Za ajabu. Walipojaribu kumfunga alikata hata minyororo. Kwa hivyo akawa maisha yake ni pamoja na wale waliolala makaburini. Lakini wakati ambapo Yesu anafika mahali pale, mambo yanabadilika, na hata wale ambao walikuwa ni mahasimu wake, waliokuwa ni watesi wake, waliomtenga, waliomwogopa, waliodhania ya kwamba yeye atasalia pale mpaka na yeye aingie kaburini, wakaanza kumheshimu, kwa sababu when the game changer breaks in, he changes everything. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sehemu ya pili ni sehemu hii ambayo tumesomewa mstari wa 21 hadi 43, na tunapewa hadithi ya warembo wawili, binti ya Yairo na mama huyu ambaye alitokwa damu kwa miaka 12. Their stories are connected because of number 12. Tunaona kwamba Yairo ana imani kwamba Yesu atamponya binti yake, na anaenda pale akijishusha ukuu wake wote wa kusimamia sinagogi. Muona kama ni askofu. Askofu anaacha kiti chake, anaacha kofia yake, anaacha mavazi yake, anaenda anajinyenyekeza mbele ya Yesu na anaomba usaidizi kutoka kwa Yesu, kwa sababu anatambua nguvu zilizoko ndani ya Kristo. Na kwa sababu ya hiyo imani yake, Yairo anapata kile ambacho alikitamani. Pili, tunamuona mama huyu ambaye ameteseka, ametaabika, naye ana imani kabisa, si kwamba Yesu amguse, bali yeye aguse. Bwana Yesu asifiwe. Ana imani ya kwamba akinyemelea na akigusa, sio mkono, lakini aguse tu pindo la vazi la Yesu, atapokea uponyaji. Both the woman and Jairus, they are desperate, longing and desiring for a solution. Na imani yao ndiyo funguo. Tunajifunza nini katika fungu hili ambalo tumesomewa la Biblia? Mambo matatu. Tutembee katika safari hii kwa pamoja. Mstari ule wa 25 na 26, Marko anatuwekea wazi hali ya huyu mama, tabu zile ambazo amezipitia, mashaka yale ambayo amekumbana nayo, dhiki zile ambazo zimemkabili katika maisha yake. Miaka 12 amezunguka kwa madaktari, ameenda kwa waganga, ameenda kwa waombezi bila suluhu. Amefilisika mikononi mwa wale ambao waliahidi kumpatia tiba. Pesa zimemwishia na afya imeendelea kuzorota. There was literally no hope left for her. Najua hadithi hii tumeisoma na tumesikia ikihubiriwa mara nyingi tu, lakini sijui asubuhi ya leo kama wewe umewahi kujiweka katika viatu vya huyu mama, ukahisi dhiki zake na ukaona mzigo ule ambao alikuwa ameubeba. Kama tungekuwa katika semina ya kina mama, tungezungumza mambo mengine kwa uzito kabisa, lakini kwa sababu tuko kanisani, acha tuiachie hapo. Katika Agano la Kale, blood symbolically represented life. Na kama damu iliashiria uzima, ni kumaanisha kwa miaka 12 mama huyu amekuwa akitengana na uzima. Literally, she has been dead for 12 good years. Na amekuwa najisi, manake maiti ni najisi kwa Wayahudi. Ukisoma Leviticus 15:19 to 33 utapata hayo maagizo ambayo yamepeanwa.
Kwa ajili ya wale wanaotokwa na damu. Hivyo mama huyu, kwa sababu alikuwa kwa miaka hiyo 12 alitoka damu continuously, huyu mama hangeweza kuabudu, hangeweza kuingia kwa sinagogi, hangeweza kumtumikia Mungu, hangeweza kufanya kazi yeyote, hangeweza hata kukaa kwa nyumba yake, hangeweza kushirikiana na mtu yeyote yule. Alitengwa na familia, akatengwa na marafiki. Kule Uyahudi walikuwa wana vibanda kwa ajili ya wale wanaotokwa na damu, ili kwamba mwanamke akiwa katika hali zake basi anatoka kwa nyumba yake na anaenda kuishi kwa hicho kibanda ambacho walikiita red tent. Na ukikaa hapo kwa red tent, maisha yako yatakaa ni hapo mpaka umalize, ndiye ujitakase mbele ya kuhani, and then unaruhusiwa kuendelea na shughuli za nyumbani. Nakumbuka nilipokuja Mombasa nilipata something very close happening in this community ya Wamijikenda, ya kwamba mama anapojifungua hawezi hata kupikia mume wake because wewe ni najisi. Mpaka baada ya siku 40 ndio uaminike kwamba umetakasika, huna najisi tena, hivyo unaweza ukapikia mume wako. Na kama mko nyinyi wawili tu, atakuwa anakula hotelini na hata bedroom mtagawana. Sijui kama Wamijikenda wako hapa na watakubaliana, lakini familia hiyo niliyoishi nayo waliniambia hiyo ndio desturi ya kwamba unapojifungua basi unachukua chumba tofauti, unakaa tofauti na mume wako, usije ukamtia najisi, haupikii na haupikii mwanamume yeyote yule. Ukipika chakula unakula wewe na watoto wako wa kisichana, lakini sio wavulana, kwa sababu utawatia najisi. Sasa you can imagine mama huyu kwa miaka 12, wenzake wanakuja wakitoka wakirudi nyumbani, lakini yeye anabakia pale, yeye anabakia pale, hana tofauti na yule aliyekuwa anakaa makaburini. Huyu mama anakuja kwa Yesu akiwa na uchungu na uchungu na upweke wa hali ya juu, kwa sababu hakuwa na msaidizi mahali popote pale. Amehangaika, ametaabika. Tuko na mahospitalini na tuko na waganga. Naona hata kule Uyahudi pia walikuwa na mila hizo na desturi hizo na itikadi za kuweza kutafuta tiba kwa ajili ya watu kama hao. Kuna mambo ambayo walikuwa wanayachukulia kuwa ni ya muhimu kabisa kwa wale ambao walikuwa na hali hizi za kutokwa na damu. Wapendwa hawa wangebebeshwa majivu ya bundi, bundi achomwe na basi wapatiwe kahirizi kabundi, aidha afunge kiunoni ama aweke kwa kipochi, basi anakuwa anakitembea nacho, kitakuwa ni msaada wake wa kuweza kukausha zile damu. Vile vile wangelishwa mayai ya parare. Sasa nimejiuliza, mayai ya parare utayatafuta wapi? Parare ametaga mayai, kama ni ya ndege afadhali utaenda kutafuta viota utafute. Mayai ya parare yanatagiwa wapi mpaka wewe uende uokote hayo mayai ya parare, ule mayai ya parare ili damu zikaweze kukauka. Tatu, pia wangebebeshwa, wanasema jino la mbweha. Sasa huo ni uganga tu, huo ni uganga tu, au mwisho ambayo ilinitia hofu na wasiwasi, walilazimika kuubeba ukucha wa mtu aliyenyongwa. Sasa mkisema huku chini tunaabudu mahirizi, mahirizi yalikuweko hata nyakati zile. Lakini haya yote huyu mama aliyajaribu. Kwa waombezi akaenda, kwa waganga akaenda, hospitalini akaenda, mayai ya parare akala, kucha za Kumsaidia. Mstari ule wa 26 maandiko yanasema hali yake ilizidi kuwa mbaya kuliko mwanzo. Hakukuwa na tiba. Ninahisi ndani ya moyo wangu, alipoenda kwa daktari, daktari alimwambia kama ilivyo kawaida, that is what they say. Pale ambapo imefikia, there is no remedy. Go back home. Utulie, ungoje siku yako. Lakini ripoti ya madaktari na wale ambao walimshauri huyu mama haikuingia katika mishipa yake. Akasema hii ni ripoti ya mwanadamu, lakini ninajua yuko mtu ambaye anaweza kunisaidia. Hakukata tamaa, hakufa moyo. Akasema ni lazima nitamtafuta huyu Yesu mshauri wa ajabu ili akaweze kunipatia ripoti ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Akajipa moyo na akaenda kwa Yesu. Nasema hivi wapendwa, asubuhi ya leo, mwanadamu anapoinua mikono, mwanadamu anapojisalimisha, mwanadamu anapofika kwa ukuta, hapo ndipo Mungu anaingilia. Na Mungu anapoingilia mambo yanabadilika. Na ndio sababu nikasema imetupasa kugusa the game changer. Manake anapoingia hautabakia kuwa vile tena. Na asubuhi ya leo Mungu anataka kuingilia maisha yako. Asubuhi ya leo Mungu anataka kuingilia ndoa yako. Asubuhi ya leo Mungu anataka kuingilia biashara yako. Asubuhi ya leo Mungu anataka kuingilia familia yako. It does not matter what the world have said about you. It does not matter. Hata kama wameweka kwa Citizen, hata kama wamechapisha kwa magazeti, hata kama imeingia kwa internet, it does not matter. Mungu anataka kubadilisha taswira ya mambo katika maisha yako. Anataka kukupatia wimbo mpya. Anataka kubadilisha mchezo katika maisha yako, katika nyumba yako, ili urudi mahali pale ambapo ni pa furaha, mahali pale ambapo ni pa amani, ukaweze kuheshimika kama yule aliyekuwa anakaa makaburini. That is what God desires to do in your life and in my life. Wenda wale ambao unaishi nao kama yule mama, wamekutenga, wamekuweka kwa red tent. Wenzako wamekuja na wakarudi nyumbani, umebakia pale, na wamesema yule atakufia hapo hapo, hakuna mahali ataenda, kwa sababu ni miaka nenda miaka rudi, uko pale. Huenda wamekutoa katika circle ya marafiki zao, na huenda hata wameshawishi na wengine wakakutoa katika circle ya marafiki zao. Sasa wewe umebakia ni wewe tu peke yako, hauna mtu wa kuongea naye. Ukitaka kukaribia mtu, wewe ni najisi, wanageuza vichwa. Ukikutana na wao wanachukua njia nyingine, kwa sababu wewe ni najisi. Bwana Yesu asifiwe. Jipe moyo. Kuna nyimbo tunaimba katika Golden Bells. Nasema, courage brother, do not stumble. There is a star to guide the humble. Trust in God and do the right. Asubuhi ya leo ninakusihi kwa unyenyekevu ukajipe moyo ndani ya Bwana. Waliokukataa ni wanadamu, waliokutenga ni wanadamu, ni mila na desturi za duniani, lakini mbingu bado inakuthamini. Wewe ni mtu wa maana. Bwana anakuthamini, na alipokufa msalabani alikufa ni kwa ajili yako. Anapoachilia neema, anaachilia neema ni kwa ajili yako. Sijui kama you feel like I feel kwamba huyu Mungu amekupenda na kukupendelea asubuhi ya leo, hata kukupatia nafasi ya kuja kanisani. Amekupenda tena amekupendelea. Wako wengi ambao wamezuiliwa na mvua ya asubuhi, wako wengi ambao wamezuiliwa na mambo tofauti tofauti, lakini wewe hukuzuilika.
It is not in vain. Si bure kwamba umekuja, si bure kwamba umeketi hapo, si bure kwamba umetega sikio kusikiliza ujumbe huu. God has a good plan for you. God has a good plan for your life. Ana mawazo yaliyo mema kwa ajili yako na kwa ajili ya nyumba yako, ili akupe ushuhuda, ili waliokudharau kama alivyoimba Rose Muhando wakuheshimu, waliokufukuza wakutafute, waliokuita majina wamtukuze Mungu kwa ajili yako. Mama huyu alipoenda kwa Yesu aligusa vazi, na maandiko yanasema msiba wake, yani pa mambo yakakauka, yani pa na mambo yakabadilika. Your miracle is waiting. Haiko mbali na wewe, haiko mbali na wewe. Laiti ungelitambua nguvu zilizo ndani ya Kristo, ungenyemelea hata wewe ukagusa upindo wa vazi lake. Kwa sababu nataka kusema hivi, all of us, sisi sote tuna misiba na misiba na misiba ya aina tofauti tofauti. Tumeteseka na tumeteseka kwa mambo tofauti tofauti. Wengine wetu tumeteseka kwa sababu ya magonjwa. Wengine wetu tumeteseka kwa sababu ya urogi. Wengine wetu tumeteseka ni kwa sababu ya mila na desturi. Wengine wetu tumeteseka kwa sababu ya vishawishi vya wale tunaoishi nao. Vijana wamepotea kwa sababu ya peer pressure, kwamba everybody is doing it and then we delve ourselves into it. Wao wanavifanya wakijua, sisi tunavifanya bila kujua na tunaangamia. The issue of blood, kutokwa na damu. Msiba huu ambao mwanamke huyu aliupitia kwa miaka 12 ni msiba ambao unaweza kuathiri kila mmoja wetu, kwa sababu in one way or the other kunacho kile ambacho kinakusumbua, na kile kinachokusumbua ndicho kinachokutoa katika uwepo wa Mungu, unless utambue ya kwamba kuna nguvu ndani ya huyu Mungu. Lakini kwa sababu ya dhambi hii ya asili tumetengeneza platform ya mambo machafu kuingia katika maisha yetu, because there is an attraction, there is sin already in us, and therefore birds of the same feathers flock together. Dhambi inaendelea kutafuta, manake inakuta kuna nafasi, kuna kitu kilicho hapo, ana connect na yule mwenzake aliye ndani yetu. If only we went to Jesus for a cleansing power. If only we cried to him for a renewal of our spirits, kwamba atuumbie ndani mioyo safi, kwamba atusafi kwa damu yake ya thamani, kwamba atuoshe na atupatie mavazi mapya, mavazi ya utakatifu na utauwa. Then sin will not have a stronghold in our lives. Jambo la pili, mstari ule wa 27 na 28. Mama huyu licha ya taabu na dhiki na licha ya kuishiwa na afya na kuishiwa na mali, lakini alijipa moyo akajizatiti. Jitihada yake ni wazi kabisa. Maandiko yanasema aliposikia habari za Yesu, ninahisi ndani ya moyo wangu kwamba alikuwa ametembea, because hakuwa mama wa miaka 12, alikuwa mama wa miaka ya kutosha. Kwa hiyo hiyo miaka kabla hajaingia katika msiba huu, alijua kwamba Yesu ana uwezo, akajua ya kwamba Yesu aliponya. Ana ushuhuda wa Tendewa ambao watu wengine walipata kuokolewa na kukombolewa. Na huyu mama akawa anajua kuna kitu ambacho Yesu anaweza akafanya. Wanadamu wameshindwa, lakini nitaenda kwa huyu Yesu. Nataka kusema hivi, wengi wetu tumeona miujiza, wengine wetu tumeomba na tukapona, wengine wetu tumewekelea watu mikono na wakapona. Lakini wakati shida zinapotuzonga tunasahau yule aliyetenda muujiza wa jana. Muujiza wa jana ni ushuhuda na ni stepping stone yako kwa muujiza wa leo, lakini tunasahau yale aliyotutenda jana. Huyu ambaye anasema mimi ndiye yule wa jana, wa leo na hata milele. There are people who have testified ya kwamba wakati wa taabu zao na dhiki zao, nyakati zile zingine waliweka Mungu kwa kiti, kaingia kwa chumba na akaketi yeye kwa kiti na akaweka kiti empty, na kile kiti empty akamkalisha Mungu pale, na akaweza kumzungumzia Mungu, akamwambia Mungu shida zake, na baada ya hapo wakapokea muujiza. But today shida zinapozonga, zinapozunguka, unasahau ya kwamba uliweza kumketisha Mungu na mkazungumza kama marafiki na akakutenda muujiza. Leo kwa sababu umesahau, kwa sababu umezongwa, unasikia Ezekieli anatenda miujiza, unakimbia kwa Ezekieli tu. Hata afadhali u empty your bank account ili kwamba uende upokee muujiza kwa Ezekieli. And yet you have the power to sit God on the chair and talk with him. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Badala ya kula mayai ya grasshopper, sisi wenyewe ndio tumekuwa grasshoppers. Hata afadhali wale waliokuwa mayai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mama huyu alisikia, mama huyu alijua nguvu zilizo ndani ya Yesu, na akasema hakuna nguvu nyingine iliyosalia, nitaikimbilia hii nguvu iliyo ndani ya Yesu. And of course, imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Warumi 10 mstari ule wa 17. When this woman understood the power and the ability of Jesus to save, heal and restore, aliamua kuenda huko hata kama mila na desturi zilimzuia. We must be determined. We must push, push through, push through. Kataa kuzuilika, kataa kufungiwa, kataa kutengwa. Songea, songea, kwa sababu baraka zinakungojea. Tatu na mwisho, mstari ule wa 29 hadi 34. Hiki ndicho kilele cha safari ya huyu mama, safari ya imani yake. Kumbe imani ina thawabu, kumbe imani ina malipo, kumbe subira yavuta heri. Mama huyu anapata uponyaji, anapata, I hope hamtanielewa vibaya, anapata suluhu pamoja na uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Yale yaliyomtatiza, ile ambayo alikuwa haiwezi, anapata suluhisho. Hiyo suluhisho inaleta uhuru, kwa sababu hayuko kifungoni tena, hayuko red tent tena, anatoka red tent na anarudi nyumbani, anakuwa connected na familia yake, connected na jamii yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Taabu yake inakoma. Wapendwa watu wa Mungu, inawezekana kupata tumaini tena. Hope in hopelessness. Unaangalia ndoa yako na unaona hapa hatusongi. Yaani unafika mahali sema, hey, solution hapa ni kwenda kwa lawyer. Divorce. Yaani unaona divorce ndio solution. Manake umejaribu, kama ni kuomba umeomba, kama ni kufunga umefunga, kama ni kuja kanisani umekuja kanisani, kama ni sadaka umemtolea, kafara umetoa kwa ajili yake. Lakini Lakini hakuna mabadiliko. Unaona hapana, there is no hope left for me. Tukishika imani, tukishika imani, hata sisi tutamsikia Yesu akisema, hata sisi tutaweza kumsikia Yesu akisema, mwanangu, imani yako imekuponya, imani yako imefungua ndoa yako, imani yako imefungua watoto wako, imani yako imefungua mlango kwa watoto wako warudi nyumbani. It is possible. It is possible ikiwa tutamwamini huyu Yesu. Ni sawa kabisa kupoteza vyote, lakini vya duniani. Ni sawa kabisa kupoteza fedha. Ni sawa kabisa umeugua na umeugua na umeugua mpaka umebakia mifupa, ni sawa. Ni sawa kabisa pesa zimekuishia, haijalishi, ni sawa kabisa. But so long as you are still breathing, there is still hope. Bwana Yesu asifiwe. Sijui msiba wako, sijui msiba wako, wala sitaki kujua, kwa sababu mimi ni mwanadamu na siwezi kukusaidia. Kuomba nitaomba, lakini sitaweza kukupatia suluhu wala uhuru. Lakini yuko yule aliye na uwezo na mamlaka, ambaye anasema anatisha vitu vyote chini ya miguu yake. Ana uwezo wa kukupatia hivyo vitu viwili. Ana uwezo wa kukupatia amani, ana uwezo wa kukupatia furaha. Mama huyu aliposimama katika ahadi za Mungu, alipoenda kwa imani mbele ya Kristo, alirudi nyumbani akiwa mwenye amani na furaha. Yairo alipomwamini Yesu, hata licha ya wanafunzi kuja kumwambia, wanafunzi wake wale wa kazini nyumbani mwake walipokuja kumwambia that don't bother the master anymore because the girl is dead, hakukata tamaa, hakuvunjika moyo. Hata Yesu akamwambia usiogope, don't worry. Hiyo ni ripoti yao, lakini ripoti ya mbinguni bado. And Jairus went back rejoicing because the daughter was brought back to life. Asubuhi ya leo ninataka tujitie moyo katika Bwana. Tujitie moyo katika Bwana as we conclude this message this morning. Kwamba there is hope even in your hopeless situation. There is hope kwa watoto wako ambao wamefungiwa nje. Huenda ni mchawi, huenda ni mshirikina, huenda ni peer pressure, it does not matter. There is still hope for them to come back home. Huenda ni kazi imekuishia, ni kwa sababu tumeblame corona, tukablame hayo mambo mengine, hayo mambo mengine. But I want to tell you, there is still hope for you because God knows where you are supposed to be next. Huenda ni ndoa yako imefika mahali ambapo huwezi tena kuishikilia, huwezi tena kuishikilia. Umeshauriwa, umeshauriwa, mkashauriwa, but there is no solution. I tell you, don't give up hope. Hang on there. Hang on there, because huyu aliye game changer, he is passing by St. Luke's today. He is here because of you, not because of the congregation, but because of you as an individual. The miracle that will happen today is yours and not everybody. So open up your heart. Open up your heart. Reach out. Sneak in. Hata kwa wale ambao wamekudharau, unaweza kuenda chini chini. Kalonzo alisema nitapita katikati. Hata wewe unaweza kupita katikati, mradi uguse pindo la vazi la huyo aliye na uwezo, nao utapokea muujiza wako. Tunapoimba wimbo huu, tunapoongozwa kuimba wimbo huu, because this is your time. Your time has come for you to receive, for your issue to stop. Huo msiba ukuondokee. Naomba Steve ukatuwekee huo wimbo. Naomba tusimame sote. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana shida yako ni nini imekulemea, msiba wako ni gani? Because he has your answer, he has your miracle.
Reach out.
Katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu umetukumbuka. Tunakushukuru kwa sababu umesikia kilio cha kila mmoja wetu. Tunakushukuru Mungu wa Israeli kwa sababu bado kuna nafasi katika kifua chako kwa ajili ya kila mmoja wetu. Tunakushukuru kwa sababu unatuwazia mambo yaliyo mazuri. Asante Bwana kwa sababu umekomesha taabu zetu, umekomesha misiba yetu, umehuisha Bwana wa Mungu imani ndani yetu. Asante Bwana kwa kumkubali mama yule, asante kwa kumkubali baba yule, na kushukuru kwa ajili ya kumkubali kijana yule. Asante Baba kwa kumkubali mtoto yule. Asante Mungu wa Israeli kwa kukubali kanisa la Mtakatifu Luka likapate nafasi katika kifua chako. Baba yangu na Mungu wangu, pokea sifa kwa ajili ya mabadiliko ambayo umeleta. Tupe wimbo mpya Jehova, uishie na kubariki. Wapatie wanakwaya wimbo mpya, wapatie wana praise and worship wimbo mpya, wapatie kina mama wimbo mpya, wapatie wanaume wimbo mpya, uwape na vijana wetu wimbo mpya, uwape na wanarika wimbo mpya, uwape na watoto wetu wa Sunday school wimbo mpya. Baba yangu na Mungu wangu, tukaimbe na kushuhudia ukuu wako na uweza wako, kwa sababu Jehovah King of Glory, we are blessed because we came to worship you this morning. It is not in vain. Baba, tumejiachilia mikononi mwako, tumejisalimisha kwako. Asante kwa uponyaji, asante kwa ukombozi, asante kwa msamaha, asante Bwana wa mbinguni kwa mavazi mapya ambayo umetupatia. Sasa tujalie kutembea katika ushuhuda huo kwamba umetutenda mema, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Sehemu ya 17 katika vitabu vyetu vya sala, kuwa tunasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Sote namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Naamini Roho Mtakatifu, Kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae nanyi. Na tuombe. Na kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. E Bwana, utuonyeshe rehema zako. E Bwana, umuongoze rais wetu. Wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu katika bonde la giza kuu, kama miti iliyo kando kando ya maji. Tujalie tuwe chumvi ya dunia. Utukufu wako uijaze dunia yote. Sala ya siku, ikiwa ni Jumapili ya kwanza baada ya siku ya Utatu, ukurasa 586. Waliofika tuombe sala hiyo pamoja. Ee Mungu Baba yetu, ambaye mwana wako Mwokozi wetu aliponya na waahidia wengi uzima kamili, tunakuomba kwamba uelekeze huruma zako kwa watu wengi leo ambao ni wagonjwa.
Wagonjwa, ukiwagusa kwa mkono wako na kuwaponya kutokana na maradhi yao na shida zao zote, kwa Yesu Kristo aliye tabibu mkuu. Amen. Tushirikiane sala ya Kristo Mtakatifu pamoja. Mungu mwenye enzi, uliyetujalia neema wakati huu, shirikiane kukuletea maombi yetu kwa pamoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili na watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapo katikati yao. Yatimize sasa, ee Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa. Utujalie tujue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Wimbo wa kutoa sadaka ni wimbo wa 267.
Naomba tukae kidogo ili tukaweze kuweka wakfu bendera hii ya brigade. Kina nani wanasimama kwa brigade ili kwamba tunapoiombea tunaipeana kwa Mgombea? Haya. Tuamini na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa sababu wewe ndiye unayeita na kupeana silaha zinazohitajika kwa ajili ya ushuhuda wetu katika utumishi. Shukuru Bwana wa mbinguni kwa ajili ya vipawa hivi, kwa ajili ya wanabrigedi wetu, kwamba Bwana wa mbinguni wanapoibeba bendera hii, wanapoendelea Mfalme uishie na kubariki kushuhudia kwa ujasiri yale ambayo ni imani yao ndani yako. Bwana wa mbinguni ukaendelee kuwatenda mema. Acha Bwana wa mbinguni bendera hii ikaweze kuwa ni ishara ya imani yao ndani yako na mwito uliowaita nao, kwamba watatumika na kuzidi kutumika kwa ajili yako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na hata wengine walio nje wataweza kuvutwa ndani kwa sababu ya ishara hizi na shuhuda watakazotoa watoto wako. Hivyo basi tunaweka wakfu bendera hii katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tena Mungu wetu na Baba yetu, tunapenda kukushukuru kwa sababu ya kazi zako zilizo kubwa na nzuri ndani yetu na katikati yetu, kwamba umetupa neema na kibali cha kukaa miguuni pako na kujifunza kutokana na neno lako. Tunakupa sifa na utukufu na heshima, ni kwa sababu hatungeyaweza yale ambayo tumeyafanya asubuhi ya leo bila nguvu zinazotoka kwako. Jalie e Mungu wa Israeli kulishika neno lako na kukuza imani zetu ndani yako, kwa sababu imani yetu ni funguo za kutufungulia baraka na uweza unaotokana na hazina yako kule mbinguni. Asante Baba kwa ajili ya matoleo ambayo watoto wako wameleta mbele ya madhabahu yako na hata zile ambazo zimeingia kwa njia ya mtandao. Mungu wa Israeli, pokea matoleo yote ambayo watoto wako wamesongeza kwako, na hata Bwana wa mbinguni unapoyabariki yakaweze kuwa ni funguo za baraka katika maisha yao, kwamba kila mmoja wao atashuhudia uweza wako na ukuu wako katika maisha yao, katika nyumba zao, katika ndoa zao, katika biashara zao, kwa sababu Mfalme uishie na kubariki, wamekujaribu wewe katika mambo madogo, utawaweka kwa wasimamizi wa mambo yaliyo makubwa, ili furaha yao ikaweze kutimilika ndani yako. Tufungue sasa na baraka zako na amani yako inayopita fahamu za wanadamu wote, ikalinde nia zetu na mioyo yetu katika hali ya kukujua na kukupenda wewe Mungu na mwana wako Yesu Kristo Bwana wetu. Baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe juu ya kila mmoja wetu, ienende nasi na kudumu nasi sasa na hata milele.
Kwa niaba ya Archdeacon napenda kuwashukuru nyinyi nyote kwa kuja na kuweza kufanikisha ibada hii ya saa 4. Mungu awabariki sana. Tunapomaliza ibada, wimbo ni wa 97.
Bwana Yesu anaweza.